Acha nikwambie wazi, huduma ya sisi wanawake
Let me tell you openly that the ministry that the women is in the women, say, it's not an easy thing.
sio jambo rahisi, kwa sababu kila wanapokuona kwenye madhabahu
Because every time they see you standing on the altar or the podium,
kuna gisi kila mtu anakuwazia kile anataka,
there is every kind of thoughts people have over you.
kila mtu anaongea kile anataka.
Everyone can say anything they want.
Kwa miaka 23 nikiwa mchungaji na kwa miaka 30 nikihubiri Injili,
For 20 years as a pastor and 30 years preaching the gospel,
siku za kucheka ni chache,
days of laughter are very few, unnumbered,
ni chache,
very numbered.
lakini neema inatosha.
But the grace is sufficient.
Mungu anasema vita sio vyenu.
The Lord said that the battle is not yours.
Kwa nini anazungumza vita sio vyenu?
Why is he saying that the battle is not yours?
Anajua tuko vitani.
He knows that we are in a battle.
Ukijua uko vitani,
When you realize you are in a battle,
hautakaa kwenye hali ya starehe,
you will not stay in that state you are in comfortable.
kwa sababu mtu aliye vitani
Because anyone who is in a battle,
lazima awe makini,
he must be keen.
kwa sababu adui anaweza kupenya wa mahali popote.
Because the enemy can come from any corner.
Adui anaweza kutokea mahali popote.
The enemy can come from any point.
Kwa hiyo lazima uwe makini, lazima utafute Mungu kwa kujitoa.
And therefore you must be keen enough. You must seek the Lord.
Funga, omba, kesha, jitoe, kwa sababu uko vitani.
You have to pray, fast, give yourself. Because you are in a battle.
Lakini kitu cha kutia moyo, ndiyo vita viko.
But something that is hopeful, yes, there is a war.
Tunapolala vita viko, unapoamka vita viko, unapotembea vita viko, unapoishi vita viko, ukiwa kwa ndoa vita vipo, kama hauko kwa ndoa vita viko, kama uko mtoto vita viko, kama uko mama vita viko, kama uko mchungaji vita viko.
Yes, we are in a battle. When you wake up, you're in a battle. When you walk, you're in a battle. When you continue in life, you're in a battle. In marriages, if you're not in marriage, there is a battle. You are a child, you are in a battle. You are a mother, you are a battle. You are a pastor, there is a battle.
Kila mahali kuna sikika vita.
Every level there is a battle.
Lakini kitu kinachotia moyo, Mungu anazungumza, hivi vita vyote sio vyenu, kwa sababu mmenitumikia, kwa sababu mmekuja kwangu.
But what gives us hope? The Lord has said that this battle is not yours. Because you are serving me and because you have run to me, listen to me, that don't be afraid.
Sikilizeni, msiogope, vita sio vyenu, vita ni vyangu.
The battle is not yours. The battle is mine.
Nitapambana vita hivi, nitawapigania, nanyi mtanyamaza kimya.
I shall fight for you. I shall fight for you. And you shall be quiet.
Kwa hiyo mteule, pamoja na vita, kuna Mungu anayetupigania, kuna Mungu anayetutetea, kunaye Mungu anayetufunika mabawa yake usiku na mchana.
And therefore, beloved, together with this war, there is a God that is fighting for us. There is a God that is standing by us. There's a God that is there to cover us with his wings every night and